Waliimbaje ule wimbo ule, alafu baadaye wakasema kwa nini umeruhusu? Walisemaje? Ehe. Ehe. Eh. Waliimba kwetu ni pazuri. Sawa? Halafu Mungu aliporuhusu wakasema kwa nini umeruhusu kutuleta huko tena? Lakini kuna kundi la pili lilikuwa linaenda, liko barabarani kwenye gari, wanaimba natamani kwenda juu. Dereva kaongeza mwendo. Wakati dereva punguza. Jamani, si mnaimba mnataka kwenda juu. Sikilizeni watumishi wa Mungu. Tunaongea kama tunafurahi, lakini nataka nikuambie Yesu amekuja ili tuwe na uzima wa milele. Na watu hawa ambao bado hawajafikiwa huo uzima hawana. Na ili wawe nao ni jukumu la sisi kanisa kubeba huo uzima ulio ndani ya Kristo, tuwapelekee na hao ndugu zetu, tuwapelekee na hao rafiki zetu, tuwapelekee na hao majirani zetu, tuwapelekee na hao wajomba zetu, tuwapelekee na hao binamu zetu, tuwapelekee na hao shangazi zetu, tuwapelekee na wale rafiki zetu, nao wawe na huo uzima wa milele. Lakini sababu ni wewe mama na baba wa Jehova Yire. Na andiko la mwisho kwenye hicho kipengele, Yohana 17:2 mpaka 3. Twende msomaji wangu. Yohana 17 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Yohana wa kwanza. Injili ya
Yohana 17 sura ya 17 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Yohana sura 17 mstari wa 2 mpaka wa 3, neno la Mungu nasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen. Anasema aliyepewa mamlaka ya kugawa uzima wa milele ni huyu Yesu peke yake. Na ndio maana anasema hamna jina litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la nani? La Yesu. Sasa kama Mungu amemtuma Yesu aje duniani ili atupe uzima wa milele, halafu kuna vijiji ambavyo bado huyo Yesu hajajulikana kwao, hawa wote ni marehemu wakufa kwenda jehanamu. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa, unaweza ukatulia ikiwa Bwana amekupa agizo la kuhakikisha unaenda Ninawi, la kuhakikisha unaenda Sonyanga, la kuhakikisha unaenda na kule sijui kunaitwa wapi, ili ukawaambie watu msifadhaike, msizimie moyo kwa habari ya kifo na mauti. Yupo Mgalilaya aliacha enzi na mamlaka, akaamua kuteremka duniani. Aliacha enzi, aliacha mila, aliacha desturi, alivuka mipaka, ameamua kuja duniani ili uwe na uzima wa milele. Hiyo ndiyo sababu inayotufanya tufanye umisheni. Lakini sababu ya pili, kwa nini tufanye umisheni? Tunafanya umisheni kwa sababu kuna hukumu. Kuna hukumu. Sura hiyo ya 3 mstari wa 17 mpaka 18. Nisaidie kusoma hapa. Tukimaliza tutasoma Yohana 5:22. Tukimaliza tutasoma Matendo 30 mpaka 31.
Mstari wa ngapi?
17 mpaka 18.
17 mpaka 18.
Tatu hiyo hiyo.
Yohana
3 mstari wa 17 mpaka 18.
Yohana 3 mstari wa 17 mpaka 18.
Neno la Mungu linasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Tulia, imetosha. Anasema mwana hajaja ili ahukumu ulimwengu, lakini atakayemwamini ataokolewa. Asiyeamini amekwisha kufanya nini? Kuhukumiwa. Kuna hukumu ambayo ipo kwa hawa watu ambao kiukweli hawajaamini. Na ili waamini wanamhitaji Mwambona aende, wanamhitaji Damson aende akawaambie, imetosha mizimu, imetosha mababu, fikeni wakati wa kumwamini mwana wa Mungu aliye hai, aliye hai. Huyo ukimwamini hutaingia kwenye hukumu. Kuna mahali Biblia inasema na vitabu vikaletwa na majina yakaanza kusomwa. Ilipoonekana jina la mtu halipo kwenye kile kitabu cha uzima, alipitiliza kwenye nini? Alipitiliza kwenye nini? Alipitiliza kwenye ziwa. Wako watu wananitazama tu hapa. Tunaongea kwa nini tufanye kazi ya umisheni. Anapitiliza kwenye ziwa linalowaka moto na kiberiti. Leo unaona moto kina mama wanapikia hapa. Kiukweli moto sio mzuri. Ukigusa kakidole tu hivi cha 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 cha, unajisikia maumivu makali sana. Sasa we chukulia ndugu yako ambaye leo umekaa naye au unamfahamu yuko kijiji, unamkuta yuko kwenye ziwa la moto anaogelea, akisema we, ni moto unatoka, akikohoa ni moto unatoka, chochote ni moto unatoka. Hiyo ni hukumu ya milele. Itakufanya ukae kwenye hicho kiti kweli, usiende kwenda kumwambia? Ndio maana leo ukikuta hapa kuna mtu amefungashiwa tairi akachomwa moto, halafu akachukua mafuta au petroli, inawezekana mwenye huruma akasema, si ndio eh? Naomba usimchome, naomba usimchome. Unakinga kifua. Tunataka mwanaume atakaye kinga kifua, kwamba mtu asihukumiwe, mtu atakaye kinga kifua, mtu asiende jehanamu, atoke JEHOVA YIRE, aende kule kijijini, aende kwenye ile mitaa ambayo watu hawajafikiwa injili, wasije wakahukumiwa wakaenda jehanamu. Hiyo ndo sababu inayotufanya tufanye umisheni. Mimi sifurahii tu tunarukaruka kina Mbonisa na chikichi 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 ruka chikichi, chukua kitambaa kitambaa kitambaa. Hiki kitambaa kitambaa ni kweli sisi hapa, yani sawa na kwamba umekula umeshiba. Kuna lugha inasema mitaani, wana wenye walioshiba hawajui walio na nini. We umeokoka, unalala, huminywi na mapepo, hakuna kinachokusumbua. Asubuhi ukitoka unamwambia mama chai ya maziwa, breakfast. Kuna mtu yupo kule kijijini amezungushiwa mizimu mwanzo mwisho, na anasubiri tu akifa. Tena wanasemaga hata Romani wenyewe ni jeuri, anasema huyu alikuwa haje hata kwenye jumuiya, akazikwe kama msukule. Nataka niwaambie watu wa JEHOVA YIRE, na munisikie kwa umakini sana. Siko hapa kuongea habari zangu. Mimi ni mjumbe wa Yesu. Sawa eh? Mimi ni mjumbe wa Yesu. Kazi yangu kusema kile Yesu alichokuja kukifanya duniani. Na sisi tunawajibika kufanya kile Yesu alichotuagiza. Usiwe mama, usiwe baba unayepambana na wewe tu ule ushibe, uvae, ujenge. Pambana na misheni ya Mungu aliyokusudia ya kumtafuta mwanadamu aliyepotea.
Watu wamepotea na tayari Biblia inasema kwa kuwa hawakumwamini Yesu wanaingia kwenye hukumu. Sasa kwa nini waingie kwenye hukumu? Kwa sababu hawakumwamini Yesu. Watamwaminije Yesu kama hujawapelekea huyo Yesu? Kwa hiyo lazima tufanye umisheni. Kwa nini? Kwa sababu ipo hukumu. Kuna watu wataogelea kwenye ziwa la moto. Hiyo sababu ya pili. Lakini ipo sababu ya tatu. Kabla ya tatu nimalizie lile andiko la Matendo 17:30-31. Naomba nisomee. Nakimbizana na muda.
Matendo 17:30-31.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Metosha. Sawa. Anasema watu wote watubu, na mbele yao wasipotubu hivi ipo nini? Hukumu. Hawa watu hawatatubu kama hatujawapelekea habari za Yesu. Ili watubu wanahitaji habari njema, na aliyepewa habari njema ni mimi na wewe. Tuibebe tuende yale maeneo ambayo wale watu wanaendelea kunywa pombe, wanafikiri wanasherehekea mpaka meno yanang'oka, kumbe wanahitaji wokovu wa Yesu katika maisha yao. Ipo hukumu. Ndio maana tunatakiwa kupeleka injili. Ndio maana tunatakiwa kufanya umisheni. Nataka nikuamshe mtu wa kanisa la Jehova Yire, mpaka tunapomaliza semina hii, kiwe kitu kimeumbika ndani yako. Kiwe kitu kimeumbika. Usiwe mtu wa kawaida. Naomba nimalizie jambo la mwisho, dakika zangu zimeisha. Hili lingine tutaendelea kesho. Kwa nini tunafanya umisheni? Au kwa nini tufanye umisheni? Sababu namba 3, watu wengi wamepotea, wapo mbali na Mungu. Watu wengi wamepotea, wapo mbali na Mungu. Naomba nisomee Luka hiyo 19 mstari wa 10. Tutaenda Ezekiel 34 mstari wa 16 na tutamalizia andiko la Luka sura ya 5 ule mstari wa 32. Tukifika hapo itakuwa imetosha kwa leo, tutaendelea kesho. Kwa nini tufanye umisheni? Watu wengi wamepotea, wapo mbali na Mungu.
Luka 19 mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kilichopotea. Twende Ezekiel 34:16.
Ezekieli
34 mstari wa 16. Ezekieli 34 mstari wa 16.
Ezekieli 34 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu.
Amen. Luka 5:32.
Luka 5:32, neno la Mungu linasema, sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi, wapate kutubu.
Bali wenye dhambi Wapate kutubu. Kwa nini tufanye umisheni? Watu wengi wamepotea, wapo mbali na Mungu. Na ndio maana ukifika mahali unawakuta watu maisha wanayoishi, unaweza ukashangaa, hivi huyu mtu ana nafsi ya Mungu ndani yake? Vitu anavyofanya ni vya kinyama.
Maisha anayoyaishi ni zaidi ya mnyama wa kawaida. Unaweza ukafika mahali ukakuta mwanadamu anamlawiti nguruwe. Unaweza ukakuta mtoto ameoana na mamake. Unauliza tatizo ni nini? Hawa watu wamepotea. Lakini Biblia inaniambia Yesu alipoacha enzi aligundua mwanadamu amepotea, anahitaji kuja kumtafuta, anahitaji kuja kumrejesha. Kama Ezekiel anavyosema, aliamua kuja kurejesha wale waliokuwa mbali warudi tena. Warudi. Toka Adamu na Hawa walivyotoka, Mungu akawafukuza nje ya bustani ya Edeni. Mwanadamu aliishi maisha hovyo, akaburuzwa na shetani, akateswa na shetani, aliishi maisha zaidi ya mnyama. Hapo ndipo Yesu anateremka, anawatangazia jamaa, nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ni nani? Ni Banda na wewe. Sasa kwa kuwa kina Banda tumepatikana, na sisi tunaibeba habari njema, tunawaendea waliopotea, tunawaambia jamani, hiyo njia mnayoiendea sio, njoo ipo njia hii hapa, piteni hii barabara, huko mnakoenda sio kwenyewe, njia ya kwenda mbinguni ni hii hapa. Yesu peke yake ndiyo njia, kweli na uzima. Mwenye nafasi hiyo sasa ni wewe, mtu wa JEHOVA YIRE. Usile ugali ukarelax. Nimesema umisheni ni kuvuka mipaka. Yesu alivuka mipaka, aliacha enzi na mbingu, aliacha nafasi yake, akaingia kwenye desturi zetu. Lazima tukubali kuvuka mipaka kwenda kuwatafuta waliopotea. Wanaoa wanawake 6, wanaoa wanawake 7, halafu wanawake wenyewe wanao hata wana kazi nao, wanabaki wanaogombanisha tu hapo ndani. Nilishaenda kijiji kimoja, huluki nyumba 3, hujakuta mwanamke mwenye wanawake wawili watatu. Na kwanza kama unaishi kwenye kile kijiji huna wanawake wawili watatu, wewe utakuwa unashangaza. Mzee Mtweve, Mzee mchungaji Lydia akikusumbua, ambaye usinisumbue, asubuhi anaamka kuna kabinti ka miaka 18 kamekaa pembeni. Anakunja ndita, unaongeza watatu. Halafu wao wanaona hayo ni maisha. Sikilizeni, ni wajibu wetu kuwaambia muda wa kukaa na wanawake watatu umepita, muda wa kukaa na wanawake 8 umepita, muda wa kukaa na wanawake 6 umepita. Sasa hivi tunakaa na mmoja tu, huyu ndio tunaenda naye mbinguni. Kwa nini neno linasema utamwacha baba na mama, utaambatana na huyo, naye utakuwa ni mwili mmoja. Mbinguni tunaenda na mwili mmoja, hatuendi na miili 7 wala 8. Lakini mwenye kuambia hao watu waliopotea huko ni wewe na mimi. Amina. Ndio maana Biblia Yesu anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo tunafanya umisheni kwa sababu watu wengi wamepotea. Naomba usimame. Ninasema ndiyo, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo.
Ninasema
yes,
ndiyo. Ninasema ndiyo.
Yes, ndiyo Bwana. Yesu alikubali kuacha enzi, akaja kufanya umisheni, akaja kufanya umisheni duniani. Na sisi leo tunatakiwa tuseme ndiyo Bwana, tupo tayari kwenda yale maeneo ambayo bado hayajafikiwa, kwenda yale maeneo ambayo bado hayajafikiwa na Injili. Yapo maeneo mengi Tanzania na nje ya Tanzania. Na jioni ya leo nataka tukafanye agano. Ndiyo. Ninasema yes. Ndiyo. Ninasema ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ninasema ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ninasema ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ninasema ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ninasema ndiyo. Yesu mpaka anaamua kuteremka ili awape watu uzima wa milele. Na sisi ndio hao watu tunaotakiwa kusababisha sasa wengine wawe na uzima wa milele, wengine wasihukumiwe, wengine pia watoke kule waliko gizani, walikopotea. Mambo matatu jioni ya leo tumeangalia. Tunapoendelea kuimba wimbo huu, Roho Mtakatifu atashuka, atakuhudumia. Hata kama una tatizo, wachungaji watakapopita na kuweka mikono juu yako, kwa sababu unakubali kufanya kazi ya umisheni, Yesu atamaliza hilo tatizo, ataliondoa jioni ya leo. Liwe tatizo la kiafya, liwe tatizo la kiuchumi, liwe tatizo lolote, atakwenda kuliondoa jioni ya leo, kwa sababu umekubali. Fungua moyo wako, yeye yuko mahali hapa. Yeye yuko mahali hapa. Wakati tutakuwa tunaimba wimbo huu tena, Roho Mtakatifu atakuwa anaanza kupita, atakuwa anaanza kutembea, atakutembelea na atakugusa, atakutembelea na ataweka shauku, atakutembelea na atakufungua. Utakuwa mtu mwingine kama tulivyojifunza pale nyuma. Akikujilia Roho Mtakatifu atakubadilisha na kuwa mtu mwingine. Na mimi jioni ya leo nitamwomba Roho Mtakatifu akujilie ili uwe mtu mwingine. Ninasema ndiyo. Fumba macho yako ukiwa mbele za Bwana. Endelea kumtazama Yesu msalabani, aliyekubali kufanya umisheni. Ndiyo.
Ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana. Ninasema yes.
Ndiyo Bwana. Nakubali, ninakubali, ninasema. Ndiyo
Sasa hivi anashuka, yupo hapa, anateremka, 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 anateremka.
Yesu anakubali. Ndio, ndio Bwana,
Roho Mtakatifu yupo hapa, anateremka, rapapata, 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 anateremka, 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 ndio
ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio, ninakubali.
anateremka, ndio Bwana, yes, ndio.
Rebo shakara baba.
Pita Roho Mtakatifu, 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 pita Roho Mtakatifu.
Reba sekerererebo shandaraba. Ndio, ndio
Huyo anapita, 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 anafanya operation, anapita huyo, yupo huyo, anapita.
Bwana, ndio Bwana,
Kuna mtu anashukiwa, kuna mtu anaguswa, kuna mtu anaguswa.
ndio Bwana,
Rapa pa pa pa. Wachungaji tuendelee kuweka mikono, anapita, tuendelee kuweka mikono, anapita.
ndio, ndio Bwana,
Raba ba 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 ba, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, anapita, anapita huyo, anashuka, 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 rapashata, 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 anapita, ndio
ndio Bwana, ndio Bwana. Yesu,
anapita, anapita sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, perabosha, perabosha, rapashata, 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 pesa ya ndosha, perabobosha, anapita, rebosha kata, pera baba baba baba, pesa yando, pesa yando, pesa yando, perabosha, anapita huyo, anapita huyo, yupo pera baba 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 baba, raba baba baba, raba baba baba, rapashata pa, pesa yanda pa, pera baba, pera baba baba, anapita, ndio, pesa yanda, pesa yanda bosha, anapita huyo, pesa yanda bosha, pera bosha, ombeeni watu, pesa yando, pera bosha, ndio anapita,
ndio, ndio ninasema wewe Bwana unastahili kuabudiwa, wewe ndiwe Mungu wetu. Rabashaka rababa yanda rabasaka rababa yekorobo shetendelelelebo rapasaka rapasa yanda rabasaka yabo ribosaka rababa yanda rababa ya shekererebo riposakaya nanamaya riboshekererebo yanda rabasaka yabo yanda rabo shekererebo sakaya
pera pashata, pera baba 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 baba, anapita, pesa yanda ba, pesa yanda bosha, pesa yanda bosha, pera baba baba, pesa yanda bosha, pesa yanda rabosha, pesa yanda ramata, pesa yanda rabosha, pesa yanda ramosha, pesa yanda rabosha, pesa yanda ramosha, pesa yanda rabosha, pesa yanda ramosha, pasuka chia, pasuka chia, pasuka chia, pasuka chia, pesa yanda bosha, pera bosha, rababababababa.
tararabo tendererebo ayandarabaya kandalalabaya tendererebo sakaya bandanama
Ndio Yesu anakufungua. Perabos, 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 pasuka chia, pasuka chia, pasuka chia, pesa yanda baba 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 baba, pasuka.
ribo sekaya ba shandalalabaya ribo sekererebo shandalalabaya ribo sakaya baba darararabo shekererebo rima mama mama sakandalalaba yandararabo ribo sakaya ba yandarapaya yeko seketerebo darararabaya darararabaya.
Endeleeni na huyu dada, pesa ya rabosha, pera baba baba baba, pera baba baba baba, pera baba baba baba, pesa yanda bosha, pesa yanda rabosha, pera pashatapa, anapita, anapita, perabos, anapita huyo, yera papa, pera pasata, pera pasata, pesa rapata, pera pasatapa, anapita huyo, anapita, rapapa, rapapapa, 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 reposatapa, reposakata, reposatapa, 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 anapita, anapita, anapita huyo, repasata, repasata, repasatapa, anakujaza, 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 anakujaza. Yes, anakujaza. Rapasata.
Mirapaseketete, mirapasetetete. Yupo hapa, yupo hapa. Kuna mtu bado, kuna mtu bado, ndio yupo hapa, kuna mtu bado, ndio bado, yes, kuna mtu bado, kuna mtu bado, kuna mtu bado, kuna mtu bado, ndio penayando, kuna mtu bado, perapashata, kuna mtu bado, rapashata, kuna mtu bado, perabobobobo, pesa yando sapa, pesa yanda rabobobosh, kuna mtu bado, pesa yando, pera baba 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 baba, repa shakata, repo sekete, pera baba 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 baba, repo shakata, repo shakara baba baba, repo shakara baba baba, repa shakata, pera baba baba baba. Ndio Yesu anakufungua, pokea. Ndio anaingia kwako, peta yanda anaingia, ripa sata anaingia huyo, pera papa, pesa yando bosha, repa shakata, pesa yando bo, pera baba baba baba, pera pasata, pera pasata, kwa jina la Yesu, pera bosha karaba, rapasata, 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 ripo shakata, ripo satapa, ripo satapa, paraboshetemaya, rapasatapaya. Ndiyo Bwana,
Ndiyo Bwana,
yes,
ndiyo Bwana, ninasema
ndiyo Bwana, oh,
oh, ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema
ndiyo,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
nakubali, ndiyo Bwana,
ninasema ndiyo
nakubali, ndiyo,
Bwana, ndiyo Bwana,
ninakubali, ndiyo, ndiyo Bwana.
ninasema ndiyo. Pigie Yesu makofi ukiwa mbele za Bwana. Utafuata na kusema maneno haya. Usiondoke mahali ulipo, utasema maneno haya. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kazi kubwa ulioifanya, hata kuacha enzi na mbingu ukashuka duniani, ukakubali kuchinjwa ili uninunue mimi pamoja na makabila na lugha na jamaa.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kazi kubwa ulioifanya na mbingu ukashuka duniani, ukakubali kuchinjwa ili uninunue mimi pamoja na makabila na lugha na jamaa.
Ndiyo maana nimepatikana.
Ndio maana nimepatikana.
Na mimi leo nimesikia maneno yako ya kwamba ulikuja ili watu wawe na uzima, na mimi ninao tayari.
Na mimi leo nimesikia maneno yako ya kwamba ulikuja ili watu wawe na uzima, Mimi nao tayari.
Nisaidie kuambia watu wasiofikiwa kwa habari ya uzima huu.
Nisaidie kuambia watu wasiofikiwa habari ya uzima.
Lakini si hivyo, ipo hukumu inayowahusu wasiosikia, wasioamini habari ya Injili.
Na mimi si hivyo, inayowahusu wasiofikia, wasioamini habari ya Injili.
Nisaidie Yesu, niwe sehemu ya kuwapelekea habari njema wasiofikiwa.
Nisaidie Yesu, niwe sehemu ya kuwapelekea habari njema wasiofikiwa.
Lakini si hivyo tu, umesema upo ili uokoe na kutafuta kilichopotea.
Lakini si hivyo, umesema upo ili uokoe na kutafuta kilichopotea.
Wapo wengi waliopotea, Na mimi leo ninaweka agano, nitakuwa sehemu ya waendao kutafuta Waliopotea Vijijini,
Wako wengi waliopotea. Na mimi leo naweka agano, nitakuwa sehemu ya waendao kutafuta Waliopotea. Vijijini na mijini, kila maeneo ambayo hawajafikiwa, Mimi nitawafikia.
na mijini, kila maeneo ambayo wapo watu hawajafikiwa, mimi nitawafikia kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie.
Pigie Yesu makofi sasa, ukiwa unarudi kwenye kiti chako cha muujiza.
Haleluya.
Haleluya.
Muongezee tena makofi Bwana Yesu, maana anastahili. Hebu inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu. Hebu mpazie Bwana Yesu sauti za shangwe, mpigie kelele kubwa sana, yeye pekee.